Anaendelea kuburuza mkia. Simba ndio mgawa utamu.
Utamu gani huo?
Umenielewa?
Eh.
Yaani katika maisha, yani kwa wale wataalamu wa mafundi baskeli wanajua kuna spana fulani inafungua kila nati.
Eh.
Umenielewa? Kuna spana fulani kwa mafundi baskeli inafungua kila
nati. Spana malaya kwa hiyo.
Umemaliza? Hiyo ndio Simba sasa.
Eh.
Hiyo ndio
Simba.
Yaani Stade Malien alivyotoa sare na Esperance de Tunis, akajua pointi zangu tatu ziko kwa Simba. Juzi Stade Malien, Esperance de Tunis tena katoa sare na nani? Na Petro Atletico. Umenielewa? Anajua pointi zake tatu amemshikia nani?
Simba.
Yaani Simba kwenye ile kundi ni kama maji.
Kila
Esperance anaweza kafua, akaoga, akapikia, akanywa. Same same kwa Stade Malien, Petro Atletico. Yaani kila mtu anaona ni mtungi wa maji ambao umepatikana jangwani. Wakati huo Esperance ana kiu ya maji.
Kwa hiyo Uchebe, uamini Simba anaweza kavuka?
Anavuka kivipi? Kwenda wapi?
Bado michezo inaendelea.
Ngoja nakuuliza, ana michezo minne. Miwili amechapika. Hata kujitetea pointi moja ameshindwa. Mimi ungeniambia Simba kama wana uwezo kuandika barua Yanga kwamba Yanga tunaomba msaada wenu, tuwape Mohamed Hussein, Israel Mwenda, Diarra, Pacome na Dube, Simba naiona ikivuka. Ila kama ataendelea kumtuma pasi milioni kwenye mazungumzo yetu ya sisi wana Yanga, Simba naiona kuendelea kuburuza mkia mwanzo mwenga.
Mwaka huu anaishia hapa hapa kwenye makundi.
Baba, ile kundi halina Vipers wala Horoya. Wote tunajua Horoya alikuwa hajawahi fika Tanzania, uongo kweli? Kwa mara ya kwanza analetwa na Simba, anakuja hapa anamuuliza Simba mazingira gani mazuri ya kulala, anapelekwa kwenye kiloji kimoja hivi kina wadada waliochangamka, naye kaishia mpapate mpapate huko, akasahau kwamba anakuja Benjamin Mkapa. Simba ndo akaibuka na kauli ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Anajipigia Horoya ambaye amelala na papatuka huko. Yaani usiku alikuwa na mechi, asubuhi ana mechi na Simba. Mtaka yote kwa pupa?
Kosa yote.
Kula alipigwa hela, huko akaja akapigwa dakika 90. Kwenye hili kundi la Simba, ile kundi tungempeleka KMC, tungempeleka Njombe mji, tungempeleka Mbeya Kwanza, hawasingekubali kutoka bila pointi pale. Ila kwa kuwa Simba ndo mbovu kwenye ile kundi, yani kama ni soda imekaa dukani mpaka ime expire.
Simba ni mashoga wote.
Umenielewa? Ndio maana anafungwa tu. Lakini Simba hawana malengo yoyote. Niliwaambia hata juzi kati hapa. Nyinyi Simba mnaiona iko makundi inashindana, inapambana. Lakini Simba ina kundi ndani ya klabu. Ikishinda ndani ya klabu, Simba kimataifa anafanya vizuri.
Kwa majasusi atoke kwanza.
Jasusi atoke afu
mambo yawe sawa.
Aende wapi?
Ajitoe.
Ajitoe nini?
Sasa mnasema kuna majasusi.
Nasema hivi. Hadi laptop jasusi tumemnunulia sisi. Laptop.
Sasa ya kazi gani mmemnunulia?
Kama anaweza wachangishane hela wanunue laptop nyingine.
Kwa hiyo vitu vyote vinavyopatikana kule vinaitwa Young Africans.
Nasema hivi, jasusi aliyopo pale laptop tumemnunulia sisi wana Yanga.
Wewe unategemea nini? Kabla hajaipandisha kazi Instagram, anaipandisha kwanza Yanga huko.
Kwa hiyo kazi zao zinachelewa kule kule zinapata mapema. Kwa hiyo mnasaidiana.
Sisi ndio tunaangalia. Oya, hii kola haijakaa sawa, fanya vikata hivi hapa. Itie rangi hii hapa.
Itie naki.
Ndio baada hapo
ipandishe.
Wewe unategemea Simba tutaibomoa tunavyotaka sisi. Na mimi furaha yangu kuona Simba inafanya vibaya.
Sasa Uchebe, neno la mwisho sasa kwa watazamaji wanaokutazama sasa.
Mimi nachoweza kusema kwamba kuna mambo mengi sana ya kuomba hapa duniani. Lakini moja ya shughuli au kazi kubwa kuliko kazi zote ni kuiombea Yanga. Lakini Yanga ina mchezo Jumanne, Jumatano sio Alhamisi, tarehe 4 na Fountain Gate pale KMC. Wana Yanga twende kwa wingi. Ndio kiburudisho kilichobaki cha mpira ukiona Yanga inacheza. Ila hao wengine kama tunasema ni chips au kachumbari. Yaani chips inaenda na kachumbari. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi vitu vingine vinakuja kama nakshi nakshi za haya mambo yaende sawa. Ukiagiza chips unaagiza kachumbari. Alafu kimaliza unagonga na soda.
Basi.